And Murang'a is 100%. And it is as it should be, because that is the origin of our community. So once Murang'a has spoken, I have no doubt in my mind, the rest of us who came from Murang'a, tukaenda Nyeri, Nyandarua, Kiambu, Kirinyaga, kila pahali, sote tunafuata vile Murang'a inasema. And that is why I also spend a lot of time in Murang'a, because once Murang'a imeingia vile inatakikana, mambo ingine yote inakuwa rahisi. So of course Murang'a ndio imeumia sana kwa udanganyifu ya William Ruto. Si alisema atajenga barabara? Kuna barabara amejenga? Si barabara za Mau Mau zilisimama? Huyu mjumbe ya Kangema anaitwa Kihungi. Alikuwa na sisi akatuacha ati ajengewe barabara ya Mau Mau. Imejengwa. Nikajaribu kuambia Kihungi, hii mtu ni muongo. This man cannot change. He's just cheating you. Ati oh, mimi wacha niende nikae na rais nijengewe barabara ya Mau Mau. Iko barabara amejenga? Iko stima ameunganisha? Iko maji amelete? Is there anything he has done for the people of Murang'a? Nothing. In fact, ile alimefanya ni kuumiza hata ya Murang'a. Kijana yetu, mtoto wetu Ndindi Nyoro alikuwa budget, si alifukuza? Hata kama alikuwa na shida na Ndindi Nyoro, si yako na watu wengine wa Murang'a? Si hata hiyo Maposho angejaribu hiyo budget. Ang'ang'ane naye. Si wa Maposho ni mtu yake. So William Ruto, if you had a problem with the Ndindi Nyoro, kijana yetu ya Murang'a, kwa nini tulinyang'anya hii kiti ukapeleka Siaya? Why? So hukuwa na shida na Ndindi Nyoro, you had a problem with the people of Murang'a. Don't cheat us that you had a problem with the Ndindi Nyoro. It's not true. Because uko na Wamaposho, angekalia hiyo kiti. Uko na hii wa Maua, yule alikuwa anachukua siri yetu anakupelekea. At least ungemwambia asanti. Si alikuwa msaliti? Alikuwa planted kwetu na Kasongo. Tukiongea usiku, asubuhi anapeleka maneno. Na tulikuwa tunashangaa ni kwa nini tukiongea usiku tukienda kanisa anasema anakimbia pahali. Kumbe anakimbia kwa Kasongo kupeleka maneno. Aya, iko ile mtu ya Mathioya. At least you had three people. If you had a problem with the Ndindi Nyoro, and surely you had no problem with the people of Murang'a. Because naona ndio watu ya Rift Valley wanajaribu kusema, oh, sisi hatuna shida na watu ya mlima, tuko na shida na Riggy G na viongozi. Then why did you take away this seat of chairman of Budget and Appropriation Committee from Murang'a and took it to Siaya? Ni madharau, si madharau? Yeah, this man despises us. And then he is cheating us that he means well of people of Murang'a. That is one indication that ako na shida na watu ya Murang'a. Hawezi sema ati alikosa watu. Kwanza Wamabosho ni mtu yako ya ndani. Uhusiano yako na Wamabosho ni ya ndani sana. Kwa sababu pia tuko na habari. Si ungempatia? Yes. Ungempatia, angempatia. Kama unampatia askari akaue watu kanisani. Kama unampatia askari aende Witima aumize sisi. Kama unampatia askari 15 akaue watu wa Ol Kalou, kwa nini hungemuaminia hii kiti ya budget? If you can trust her to go and kill your enemies, you give her policemen with guns, tear gas, grenades and everything. You trust her so much that you even sent her to Witima to kill Riggy G. You have sent her to Ol Kalou to cause mayhem, to cause chaos. Why couldn't you entrust Wamabosho with the seat of chairman, Budget and Appropriation Committee on behalf of the people of Murang'a? Si ndio? Si ni watu ya Murang'a anachukia? Don't tell us that shida ilikuwa Ndindi Nyoro. No, it's not. Uko na chuki na watu ya Murang'a. Na watu ya Murang'a naye wanajua. Wanakungojea next year. Wanakungoja. Mnangoja yeye, mngoje. Itakuwa kama Ol Kalou ama itakuwa kali zaidi? Eh? Itakuwa kali kuliko Ol Kalou? Wewe Kasongo, the people of Murang'a are waiting for you with your Mabosho. Mtaona vile itakuwa. Hii Murang'a ukicheza na watu wengine, don't joke around with the people of Murang'a. Si hapo ndio Kenneth Matiba alitoka? They are waiting for you. They have a date with you next year. Before ni tuingie mambo ya nyumbani, iko shida and the people of Kenya must know that Kasongo and his people wamenunua Delaru.
Delaru ni ile kampuni ilikuwa na print pesa ya Kenya. Wameinunua. Ilifungwa. Inataka ifunguliwe. Na tuko na hofu. Tukiona vile Kasongo anaenda, ameamini ya kwamba ndio arudi kama rais, lazima ahonge watu na pesa. We are fearing as a country that probably he want to borrow a leaf from Daniel Arap Moi. In 1992, Daniel Moi printed money outside the central bank requirements and provisions. Akaprint noti ya 500 ilikuwa inaitwa Jirongo. Akahonga nayo watu, caused inflation that the economy almost collapsed. We want William Ruto to assure the people of Kenya that he has not bought Delaru to print money to bribe voters and cause inflation that can collapse our economy. We are very apprehensive. And we want people to be on the lookout. We want to urge the central bank governor not to allow William Ruto to print currency outside the requirements of CBK. Again, I said, and I want to repeat, the current supplier of currency notes to Kenya in Germany have not supplied for 4 months because they are being told to offload the currency notes in Mombasa, which is against the requirements and the arrangements that are in the contract. The money is supposed to be disbursed and delivered to CBK Nairobi. And the German contractors are apprehensive that probably these notes will be diverted for the campaign. I asked the governor of Central Bank, Kamau Thugge, to be very careful and to be steadfast and not to allow currency notes to be diverted, because we are apprehensive. This money is meant for elections, and that will cause inflation. Too much money chasing too few goods. That's what will bring inflation. And we want to remind Kamau Thugge, he knows. William Ruto, when he was deputy president, alimweka kwa matope kwa mambo ya Kimwarer and Arror. He was sacked and taken to court. Thugge is our son, and we don't want him to get into problems. Because for sure, if Kamau Thugge, you allow currency notes to be diverted and introduced into the economy to cause inflation, we shall surely take action against you next year. And you'll go to prison. Please don't. In the same breath, the Unclaimed Assets Authority have billions of shillings that belongs to the people of Kenya. I have information that William Ruto is pressurizing them to release that money against the law, purportedly for infrastructural development. I want to tell the directors of Unclaimed Assets Authority that that is against the law. And if you break the law by being intimidated by William Ruto to use money for unclaimed assets to go and fund budgeted corruption, you shall have your day in court. William Ruto has only 1 year to go. Please don't break the law because he's intimidating you. Be firm. That money is not available for use by government for whatever reason. That is money that belongs to the people of Kenya and that is processed in accordance with the law. So it's always good that we say these things so that when you allow yourself to be intimidated to break the law, when the law catches up with you, you don't say you are not told, you are not forewarned. So the directors of Unclaimed Assets Authority, please don't give in and allow those monies to be diverted into infrastructural development, which is budgeted corruption, where people are purporting to build roads, but the purpose is for them to receive the kickback. Finally, nimeona magavana hawa watatu wakilia, huyu wa Kirinyaga, huyu wa Nakuru na huyu wa Embu, that I'm too hard on them, that I'm fighting women.
That I have a problem with women. I have no problem. Everybody knows how much I love my wife. Everybody knows. Mpaka wanalalamika ati niko naye kila siku. I have tremendous respect for women of Kenya. And my support base is actually women. They pray for me and support me to the hilt. And I'm entirely grateful. And we have great women in this country, and we honor them. And in my team, I have strong women. The women Rep Kirinyaga, the MP for Naivasha, the MP for Kipipiri. They are pillars of my leadership. What I have a problem with are traitors. And a traitor is a traitor, irrespective of gender. In fact, women traitors are worse than men traitors because they have some other powers that they can use kuhangaisha jamii. So we must go for them. Anybody who betrays this community will be dealt with as a traitor, whether a man or... Na kama wewe hutaki kukabiliana na wewe, didn't you know you are a woman before you went to betray the community? Don't hide behind gender. We cannot leave you alone when you are assisting William Ruto to persecute and humiliate our community. Governor Nakuru, hoteli yake, the people who killed people in Ol Kalou were meeting in her hotel. Na anasema sasa tuachane na yeye kwa sababu ni mama. Wewe ukipanga watu watakuja kuua watu wa Ol Kalou huku wanajua wewe ni mama. Let us not hide behind gender. And when you wanted to be elected governor, hukusema wewe ni mama, wewe ni governor. Ukisaliti jamii, hukusema wewe ni mama. Wewe ukisaliti jamii, ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, the treatment of traitors is one. And we'll have to deal with these traitors. The people who have betrayed our community, the people who have assisted William Ruto to humiliate our community, the people who have assisted William Ruto to persecute our community, the people who are given money by William Ruto to pay goons to kill our people, they will be dealt with as traitors. And there is no sympathy that because you are a woman traitor, you should be treated differently. All traitors of this community, the punishment is one. All of them will be dealt with at the ballot. We'll deal with them politically. Sisi, we don't do violence, we don't harm anybody physical. Yetu ni ya siasa. They will be dealt with politically. Na wote watafukuzwa waende nyumbani. Huyu wa Kirinyaga ako na bahati. Amemaliza, anaweza kwenda kurudi kwa bwana yake huko Murang'a. Si mtakaribisha yeye? Si mtamkaribisha? Kwani mnataka aende wapi? Eh? Ati aende Sugoi? Sasa Sugoi bwana yake si ni ya Murang'a? Sasa huyu ako na bahati kidogo because she's not going to the ballot kudefend kiti ya governor. But if she decides ang'ang'anie senator, atakuta sisi tunamgoja. Huyu wa Embu, she must be punished. Lazima aende nyumbani. Kwanza huyu wa Nakuru, mimi naenda Nakuru next week part one. These traitors nitawakuta mpaka nyumbani. Hawa wasaliti wa jamii yetu, wale ambaye wametuhangaisha kama jamii, wale ambaye wamesaliti jamii yetu, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutuaibisha, wale ambaye wanatumiwa na William Ruto kutafuta wahuni kuua watu wetu na kuchoma mali ya Wakikuyu na Waembu na Wameru, hawa they cannot be forgiven and we shall deal with them politically. Hata hiyo Embu nitarudi huko tena. Nimekuwa huko, nimeambiwa bado. Nimeambiwa Riggy G rudi. Huyu msaliti kuna pahali imebaki kidogo kidogo. Nimefanya mikutano 5, ameambiwa do another 5 meetings. Hii Nakuru naenda siku 3. The people who killed our people in Ol Kalou were meeting kwa hoteli ya huyo governor ambaye imejengwa kwa shamba amenyakua na bwana yake. Na huyu amesaliti watu ya Nakuru. Alipoingia War Memorial Hospital ambaye imesaidia watu ya Nakuru since independence, imefungwa, amenyakua. Biashara yote ya county government amefukuza wafanyabiashara wote, anafanya yeye na bwana yake na watu ya Ruto. She has betrayed the people of Nakuru.
Who voted for her, and she has betrayed our community. Kwanza hiyo ya kwamba watu waliua watu wa Ol Kalou, watu wawili wakauawa, ilipangiwa kwa hoteli yake. That she cannot be forgiven. And I'm coming for you. Nakuja Nakuru. Nikitoka huko siku tatu itakuwa mambo ingine. I am not going to play around with these characters anymore. Wametuaibisha sana kama jamii. Umeona juzi William Ruto ametuma Duale anatukana sisi ati sisi ni mafisi. Na hiyo magavana wanacheka. Wanapigia William Ruto makofi. Our traitors yote. This is the season. Hata saa hii tukimalizana naenda Nanyuki kudeal na Kiunjuri. Msaliti mkubwa wa jamii yetu.